Karibu mtazamaji wa Kutoka Sekta ya Kilimo. Leo tumetembelea katika shamba la mkulima wa vanila na leo tunazungumzia juu ya swala zima la zao hili unalolitazama vanila. Tumekuwa tukisikia masikioni, lakini pia tuko na watu wa idara ya kilimo, wao wanatueleza vizuri kuhusiana na swala hili. Nikukumbushe tu vipindi hivi vya Kutoka Sekta ya Kilimo vinaandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Wao wanakuletea elimu hii kwa mkulima, na leo elimu ambayo tunakuletea ni kuhusiana na zao hili la vanila kama nilivyokueleza. Lakini kabla ya kuanza vitu vyote, kama ilivyo kawaida yetu, twende tukapate dondoo kidogo kuhusiana na swala zima la zao hili la vanila. Ni nini hasa, hali ya uzalishaji ikoje, lakini kwa namna nyingine pia, je, zao hili lina tija kwa wananchi? Mimi ni Johnson Daba, mpiga picha wangu ni Himidi Omar Himidi. Tuko na kitengo kizima cha habari na mawasiliano kutoka pale Wizara ya Kilimo. Wapo watu wa sauti, wapo watu wa changanya picha vizuri kabisa. Twende tukatazame dondoo, nikirejea hapa nitakuwa na mkulima.
Kwa jina naitwa Mariam Thabit Ramadhani kutoka idara ya kilimo. Kwa ufupi, vanila ni mmea ambao unatambaa kwa kutegemea mti. Na miti yetu ambayo inatakiwa kwa ajili ya vanila ni aina 2 mpaka 3. Sasa vanila yetu haiwezi kusurvive kwa kupanda tu kama mimea mingine. Lazima uwe upate hii support ambayo wengine wanaita support tree. Na vanila wetu huu kuna aina mbili za vanila. Kuna ambao vanila ya mwanzo ambayo ni vanila inayopatikana hapa Zanzibar ambayo inaitwa vanila mwitu. Hiyo ni haina uzazi kwa ufupi. Kisha kuna vanila ambayo inatoka nje. Ilitoka Mexico ikaingia Komoro mwaka 1970 ukaingia Zanzibar, ambayo huyu ni nzuri kwa biashara. Vanila mwitu haina uzazi mzuri kwa ajili ya biashara. Na ile sana inapatikana katika kwenye mashamba mikarafuu au katika misitu yetu ya asili. Vanila yetu hii ndio ina uzazi mzuri na ndio tunashauri wakulima wapande aina ya vanila hii kwa ajili ya mapato. Hali ya uzalishaji kwa Zanzibar ni ipo nzuri sasa hivi, isipokuwa kuna tatizo kidogo tu la masoko, lakini yapo ni masoko yale ya kawaida tu. Yaani ya mtu huko, mfano katoka, kuna mtu ana jamaa yake katoka Dubai akauliza vanila nataka, tunampeleka kwa mkulima. Kwa sasa hivi tuna wakulima kama 37. Kwa hiyo tuna mashamba 37 kwa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar tunawashughulikia, tunawapa elimu. Kama hapa unapoona huyu mkulima wetu tumemwanzisha tangu mwanzo, huyu anaanza kupanda mpaka sasa hivi, tunategemea mwakani na yeye atakuwa katika kundi la wauzaji wa vanila hapa Zanzibar. Changamoto, wakulima wengi wanakuwa hawana masuala mfano yale ya maji, time nyingine inabidi kuna baadhi ya wizara iliwasaidia wakulima vitu kama hivyo, kutoa, kuwachimbia visima, kuwapa wengine nini mambo ya hayo madogo madogo hayo makeni manini ya kuwasaidia wakulima, lakini sio wote. Tunashirikiana nao vizuri kwa sababu huwa tunaanzisha ziara baina ya mkulima na mkulima, au tunaweza tukakaa wengine tukaweka kikao vya wakulima wote wa Unguja, tukakaa nao tukajadiliana nini tufanye, tatizo nini, tukatatua. Sisi tunashauri mtu anotamani kuingia kwenye zao la vanila aingie, asiogope, kwa sababu hili zao baadaye huko mbele lina faida zaidi. Lakini pia tunamshauri kwa sababu zao letu hili la miaka 2, kwa hiyo tunamshauri mkulima alime na vipando vingine vidogo vidogo kama mboga mboga hizo, au mfano kama shamba letu hili hapa la vanila, baina mtu na vanila na vanila, tunaweza mkulima tukamshauri atie pilipili, atie nini hizi tangawizi, atie manjano au apande hiliki. Kwa hiyo anaweza akapanda mazao matatu kwa wakati mmoja kwa kutumia shamba letu hili.
Mtazamaji, baada ya kutazama dondoo vizuri kabisa au umeelezewa namna gani vanila, hali ya uzalishaji, lakini zao hili ni nini hasa, bado tuko hapa eneo hili la Tunguu kwa mkulima huyu ambaye anashughulika na swala zima la kilimo hiki cha vanila. Yeye atueleze na yeye mambo yakoje baada ya kuyasikia yale kwenye dondoo hali ya uzalishaji. Je, ni kweli wakulima wanapitia vizuri mafunzo na mambo mengine? Bosi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali? Kwema?
Alhamdulillah.
Uzima upo?
Safi sana.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya ukulima huu wa vanila.
Ndio.
Naam, tuanze kwa mtazamaji hakufahamu kwanza wewe ni nani hasa?
Asante. Kwa jina naitwa Ahmad Saidi, ni mkazi wa kwa Mchina, lakini najishughulisha na hichi kilimo cha vanila.
Ulianza vipi kilimo hiki?
Nilipata idea kusikia kupitia mitandao, nikajaribu kupitia matamasha mbalimbali ya vilimo, kwa mfano Nane Nane, nikaenda kujifunza. Baada ya kupata idea, nikakaa chini, nikafanya tathmini na nikajitathmini mimi mwenyewe. Baada ya kuona naweza, nikaanza kuingia rasmi katika uzalishaji wa vanila.
Sawa, kipindi tunasogea hapa ili kameramani wangu apate picha nzuri zaidi tukiwa tunazungumzia zao hili la vanila. Sogea hapa kabisa ili hata watazamaji wetu wapate kutazama vizuri zaidi.
Ndio.
Umeniambia ulipata idea hii kwenye masuala ya mitandao, lakini baadaye sasa ukaona ngoja nishiriki kwenye warsha hizi kongamano na mambo mengine.
Sasa.
Ugumu ulikuwaje bosi kipindi unaanza?
Of course kila kitu mwanzo ni mgumu, lakini kuna hitaji ule uwe na mambo matatu. Kwanza uwe na target, uwe na malengo. Ukishakuwa na malengo uwe na uthubutu. La tatu uwe na rasilimali. Tukisema rasilimali maana yake resource, uwe ni financial na uwe na rasilimali watu. Sasa hasa hasa ni masuala ya kifedha. Ukishakuwa na fedha, watendaji utawapata tu kwa sababu watahitaji malipo, wa kutayarishia shamba vile ambavyo kwa wanalitaka, utawatafuta walimu, wataalamu watakuja kupata ideas, kwa mtashirikiana na baadaye mtaendeleza kama tulipofikia sisi.
Mara yako ya ngapi hii? Kwa sababu umeona kwenye mitandao ukafanya, hii ni mara yako ya ngapi?
Of course kuwekeza kabisa katika vanilla ni mara ya kwanza kwa maana ya kuwekeza, lakini kujishughulisha na kulima just ile kujaribu ni mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza nilipanda kwa njia ya kujaribu tu, let me niangalie kwamba watu wanafanya na mimi nifanye, lakini baada ya kuona kumbe ni kilimo ambacho kina tija, japokuwa kina mambo mengi, lakini finally nikaamua niingie katika hii fani, na mimi nashukuru naendelea nayo.
Kwa hiyo mara ya kwanza ukawekeza ukasema hapa biashara yoyote lazima tuteki riski kwanza, tuumie baadaye ndo twende.
Yeah.
Kwenye hii mara ya pili, eneo lako ni dogo, takriban ni kama nusu heka inakaribia.
Ndio.
Uwekezaji wake unakuwaje? Hapa mtu unaweka pesa kiasi gani, labda kwa estimation kwa yule ambaye anatutazama,
Ukiamua kuweka kwa maana ya biashara, inabidi at least kwa kukosa angalau uwe na kama milioni 20 ndio unaweza ukafanya kwa maana ya kuwekeza kibiashara. Lakini kama umewekeza kama watu wanavyofanya tu, kama fulani amefanya na mimi nataka kufanya, hata milioni 2 unaweza kufanya. Lakini kutokana na mahitaji ya rasilimali ambazo au resources zinazohitajika kwa ajili ya kuimarisha hichi kipando unachokiona, basi mpaka mavuno yake ni karibuni milioni 20 itatumika.
na uvunaji wake itarudi hiyo?
Yeah, tunategemea hiyo kwa mujibu wa wataalamu wetu wanatupa matumaini vizuri. Kwanza ni kitu pekee cha kufurahisha kwamba siku zote zao la vanilla hutegemei tu soko la ndani. Soko kubwa zaidi ni soko la nje. Kwa binafsi kwamba nimejitolea kwamba Mungu akitujalia nikianzia kuvuna mavuno rasmi, kwa mimi mwenyewe nitachukua la kwangu na nitajaribu kuwashawishi wenzangu ili tuunde ule umoja wetu kwa ajili ya kutegemea soko la nje zaidi sio la ndani.
Mtazamaji, huyu ni mkulima na hiki ni kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Vizuri kabisa anatueleza namna gani yeye ameanza, lakini amekueleza moja ya mambo ya kuzingatia unapotaka kuanza jambo lolote, hususani kwenye kilimo hapa. Kwambia mambo matatu ni ya msingi sana kuyaweza kuzingatia, lakini makubwa ni kuhakikisha una rasilimali watu, una rasilimali fedha kwa ajili ya kuwekeza, lakini uwe na target kwamba unawekeza jambo hili na lengo langu ni nini hasa, wapi ambapo ninataraji. Umefanya jambo zuri sana kwenye swala zima la uwekezaji, hususan uwekezaji wa ndani. Tumekuwa tukiona watu wanatoka nje waje kuwekeza ndani ya nchi. Binafsi umetueleza kwa nini ulifikiria kuanza na eneo dogo, usifikirie kuanza na eneo kubwa?
Sasa Changamoto zake ambazo kwa kama hivyo nilivyokuambia, angalau umesema nusu heka tu hapo, nimekwambia about 20 millions kwamba mpaka yani itakuwa tayari kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo iwapo nikachukua eneo kubwa naweza kupanda, lakini nikashindwa kulipa huduma zinazostahiki. Kwa hiyo ili nilitendea haki, bora nianze taratibu. Naweza kuextend baadaye, lakini kwanza nianze na hapa ili ile income ambako nitapata kupitia hapa naweza nikaimarisha pengine zaidi na nikaendeleza eneo kubwa zaidi ya hili.
Nini hasa mtu anatakiwa azingatie? Nimeona humu chini kuna mabomba ya maji. Vanilla ni muhimu sana ipate maji mengi au ikoje?
Yeah. Of course kitu chochote, kiumbe chochote, kiumbe hai, jambo la kwanza maji, hewa ni vitu muhimu. Lakini kwa kilimo cha vanilla maana inahitaji maji kulikoni mazao mengine yote ya spices ninayoyafahamu mimi. Ushanifahamu, kwa sababu bila kuwepo maji maana yake hauwezi kusurvive. Ndio maana yake ukakutia hapa mimi nimeimarisha bomba hizi drip, lakini pia na manual tape hiyo hapo tap water, ambao kwa in case kwamba hii imeziba, mmeona natumia muda, maji yanaenda taratibu, natumia na mwagilia kwa kutumia mkono. Nazunguka shamba lote. Kwa hiyo maji ni muhimu sana katika kipando hichi cha vanilla.
Lakini pia kuna miti hii, nimeona miti, na kwa nini ni muhimu sana na hii miti mingine kuwepo?
Yeah, hii ni supportive. Yani ni support. Hii ni miti ambayo kuwa ina kazi mbili. Moja ni kwa ajili ya kuweka kivuli, kwa sababu vanilla inahitaji kivuli. Ushanifahamu? Kuliko ni mwanga. Mwanga ukiona kivuli kimekuwa ni kubwa, kwa maelezo ya wataalamu wetu, unatomoa tu katikati ili upite ile mwanga upatikane kwa ajili ya kutengeneza chakula. Lakini kazi ya pili ni kwamba huu mti unaoona huu, kazi yake ya pili ni kufidi chakula kwa huu mvanila wenyewe, kwa sababu mvanila unategemea kula kupitia hichi kigogo cha huu mti mwingine. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hivi vyote vinategemeana. Lazima uwe na miti yako vizuri, lakini pia lazima uwe na eneo lako.
Ndio.
Nimeona pia eneo bado ni safi sana na vitu kama hivyo. Changamoto gani ambazo unazipata? Tayari umewekeza, umeniambia more than 20M umeweka hapa, lakini bado kuna labda sehemu unapata changamoto. Changamoto ipoje?
Changamoto kwanza kupitia wafugaji. Changamoto ya kwanza, kwa sababu unaona kama mlivyozungusha hivi nimepiga senyenge, lakini still sometime wanaingia kuku, wanachimbua, wanafukua mpaka mizizi ya mivanila, kwa ni changamoto. Changamoto ya pili ambapo ndo changamoto mama ni fedha. Kwa sababu kama maji yamepungua inabidi utafute minzi nyingine ya kupata maji. Kisima kimegoma, water pump imeungua, inabidi utafute water pump haraka. Sasa kama umeweka fixed budget, maana yake unafika muda unakwama kwamba ni water pump ulihitaji mwanzoni ukainunua. Lakini ikiungua sasa unahitaji nyingine immediately na huna budget ambayo una surplus ya budget, maana inakuwa kidogo hapo na fail. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kwa tuna lengo kubwa kwa ajili ya kujenga nchi yetu, hasa tunamwomba Mheshimiwa Rais wetu kwamba amekuja na kauli ya uchumi wa blue. Uchumi wa blue wenyewe mmoja ni huu, kwa sababu kutumia rasilimali ya nchi bila kuharibu mazingira, ndio maana uchumi wa blue. Kwa sisi vijana wake tumejitolea katika hili kwamba tuko tayari kwa ajili kuimarisha huo uchumi wa blue, lakini tunahitaji kuwezeshwa ili kuweza kuimarisha zaidi hichi kilimo.
Na watu wa idara ya kilimo na upatikanaji labda wa hii miche ya vanilla yote mnapata vizuri?
Miche yani inapatikana vizuri kwa sababu sio lazima kupitia idara ya kilimo tu. Wao wenyewe idara ya kilimo kama wana shortage wanatupa direction kwamba mkulima fulani anaye, wacha tutakusaidieni kukuunganisheni na wako vizuri. Bi Mariam tunashukuru sana kwamba muda wowote ukimpigia simu kwamba atakwambia nakuja kwa ajili ile kukupa matumaini, kwa sababu mimi mwenyewe kama ni mtu mwepesi ningekuwa nimeshakata tumaini, yani singefikia hapa sasa hivi, lakini kwa sababu yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele, wataalamu wao wetu wako mstari wa mbele kutupa moyo, ile hope, ili tuweze kuendelea zaidi. Lakini kifedha bado hatujapata msaada wa kifedha. Kwa kama kuna financial support tuko tayari kupokea, au hata kama serikali itapita kesi kama hizi kwamba tunahitaji maji visima, basi hata wakatusaidia kuchimba visima, basi ni msaada mkubwa kwetu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Haya ni ya kutokea hapa Jumbi. Mkulima wetu ameeleza vizuri kuhusiana na swala zima la vanilla, lakini namna gani pia ametueleza kwenye namna ya uzalishaji, changamoto anazokutana nazo, faida ambazo amezipata ni zipi hasa, lakini kitu kikubwa ambacho amekieleza namna gani anaendelea kushughulikia zao hili na matumaini yanayo makubwa sana, na ameomba pia wawekezaji mbalimbali waone namna gani pia Wanaweza kuja na mbinu za uwekezaji katika zao hili la vanila, hususan kwenye swala zima la sapoti ya kifedha au kuwezesha fedha zinapatikana, masuala ya financial support na vitu vingine. Haya ni hapa Jumbi, bado kuna wakulima wengine tunaendelea kuwatembelea kwa siku ya leo. Hii ni kutoka sekta ya kilimo, usiondoke kwenye TV yako. Nikirejea hapa nitakuwa kwa mkulima mwingine, naye tutazungumza mengi sana kuhusiana na zao hili la vanila. Nikukumbushe tu unatutazama hapa vizuri kabisa kwenye kutoka sekta ya kilimo. Sasa tumefika hapa ili eneo la Fujoni, nyumba ya ndege Kilimani, panajulikana hivyo. Hapa pia wapo wakulima ambao wanajihusisha na swala zima la vanila, na hapa tunaanza kuzungumza na mmoja wao, lakini baadaye pia nitakupitisha kwa mwingine zaidi. Nia na madhumuni ya leo kukuonesha namna gani zao hili la vanila lilivyokuwa na tija. Tumekuwa tukisikia lakini pia tukitazama zao hili linazungumziwa sana, lakini je, katika kuzungumzwa kweli tija inapatikana? Wakulima wenyewe wanazungumza, na hii ni kutoka sekta ya kilimo. Naam, karibu sasa uweze kujitambulisha hapa, tuzungumze leo kuhusiana na vanila.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Hamis Salum kutokea Fujoni.
Na wewe ni mkulima wa vanila, si ndio?
Ndiyo kabisa kabisa.
Kipindi natembelea hapa shambani nimeona moja ya vitu ambavyo vimewekwa ni hizi alama hizi nyekundu. Anajaribu kujiuliza nyekundu hii ni nini hasa?
Nini?
Tuambie nyekundu hii ni nini hasa? Na kwa nini pia mnaiweka?
Kabisa kabisa. Hii ina umuhimu wake. Bana, alama nyekundu hii inamaanisha kwamba ua lilipo. Yaani ukiona kitambara chekundu na utapoona kitambara chekundu popote pale, hukuti kitambara chekundu kama hapana ua. Na ni maua yanakuwa ni mingi sana sana sana, kiasi ambacho unaweza ukapita ukasahau kama hapa pana ua au hapana. Kwa hiyo unapoona kitambara chekundu tu pana kuvuta kwamba kunajulisha hapa lipo ua.
Na hivi mnaviweka nyinyi.
Ndiyo kabisa kabisa.
Sasa likiwepo huwa nini kinafanyika kwenye vanila?
Ua lina step zake kama unavyoliona hilo. Linaanza shada kama hivi unavyoliona, kisha linakuja ua. Na hili ua haliwi tu, yani hii ndo vanilla. Hii unayoiona hii. Hii ya chini. Hii ndo vanilla, yani ili iwe vanilla uliekee, kuna vitu vyake ambavyo hapa utavifanyia katika ua. Ndio linaganda ili ua na kuwa vanilla. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa ili upate njia nzuri lazima utoe ua ulipandikize.
Ndiyo kabisa kabisa. Ili vanilla ije ulipandikize ua.
Na inachukua muda gani kupandikiza?
Kama vipi labda sio.
Yaani mfano kwa siku unaweza ukapandikiza kwenye miche mingapi ya mavanila maua?
Ua kama unavyoliona hili ndo shada la vanilla. Kwa hiyo hili mfano hili ndo nimeleka leo. Hili litakaa kesho. Hili huku litakaa kesho kutwa. Kwa hiyo kila baada ya siku mimi siku zote hizi hapa nahakikisha nalipitia mpaka haya yote haya yanamaliza.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio inafikia hatua ya kutoka kuwa vanila.
Kuwa vanilla. Na kama hujalekea, hujaweka hivyo inavyotakiwa, basi hili linapoza huwa litaanguka na vanilla haitakuwa.
Vanila sasa mkishaitoa na nini hatua zake imekufikia paka hivi, nini ambacho huwa kinafanyika?
Hakuna process nyingi. Maana baada ya hapo ukisha kuiweka utaiacha ikomae. Kisha kuwa tayari hapa kwa kuchumwa tayari, utachuma, utaipeleka nyumbani. Baada ya kusha kufika nyumbani, vanilla ina asili kama ya utomvu tomvu hivi. Kwa hiyo hutakiwi kuanika na utomvu wake. Inatakiwa uichemshe kidogo kama dakika 5, upate maji ya moto kama dakika 5. Kisha unaweka sehemu nzuri katika blanketi nini, unahakikisha yale maji yale yaliyochemsha yamekauka, alafu ndo unaanza kuanika. Na haianikwi kama karafuu kwamba ile jua tab likapiga moja kwa moja. Hapana. Kuanika kwake ni jua la mapema ile asubuhi ile halijawa kali, ama umekosa la asubuhi utanikia jua la jioni wakati linatua.
Na unaanika kwa siku ngapi?
Inategemea na jua linavyotoka. Ukipata kila siku huenda kama wiki 2 wiki 3 ikawa tayari ishafikia stage yake ya kuwa kavu kama.
Shughuli hii haifanywi na wanaume tu, hata wanawake pia ni miongoni mwa washughulikiaji wakubwa hasa wa zao hili la vanila. Kwa upande wa kuona namna gani pia wanaweza kufanya vizuri kabisa. Niko na mwanamama hapa, mwanadada ambaye anashughulika. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Hali safi tu.
Mzima upo?
Tunashukuru si haba, alhamdulillah.
Naona na vanila na yenyewe inaenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Karibu uweze kujitambulisha kisha tuzungumze sasa binafsi mnashughulikiaje.
Kwa jina naitwa Pili Hamis Salum, mkazi wa Fujoni, nyumba ya ndege.
Tutuambie ushughulikiaji wa vanila huu binafsi kama mwanamke ulianzaje?
Ushughulikiaji wa vanila huu ulianza baada ya kushawishiwa na mzee ambaye ndo ana shamba, alilima lile aliwaachia. Akatushawishi hizi zitatufaa baadaye kwa sababu zao lenye manufaa. Kwa hiyo akatuhamasisha na sisi tukaanza kulima hapa.
Mkaanza kushughulikia vizuri. Na kwenye ushughulikiaji kuna ugumu wowote au mambo yote ni neema?
Kwenye ushughulikiaji kuna ugumu. Kwa sababu hiyo ukatafute mbegu, ushughulikie shamba kwanza, tulisafishe, lilikuwa haliko hivi hivi. Lilikuwa chaka, tukafyeka, tukakusanya kusanya, tukapiga moto, tukapanda mijiti hii unaoiona, mivanini hii minini hii, mijenga ua hiyo ikashika, tukaanza kwenda kutafuta mbegu ambazo tukatoa kule, tukaanza kupanda, tukaekea makumbi hayo. Ukaja zake ushughulikie mpaka ushike. Unaweza ukaja hapo ukaukuta ushakufa huo. Ushughulikie tena upande mwingine mpaka tukaiengaenga mpaka ikaanza kushika shika na kufikia hatua hiyo.
Katika hatua zote hizo, hatua gani ulienda unasema hii mimi imenikatisha tamaa, sasa nataka niache hii ukulima wa vanila?
Kwanza kushika mpaka ikafika kuzaa muda mrefu, inakuwa miaka mitatu. Inachukua miaka mitatu ushaupanda mpaka ukafika kuzaa. Sasa hivi tayari unazaa. Unaweza ukaja ukakata tamaa, nkija bado miaka mitatu mpaka ukafikia hatua hii hapo, inakuwa muda mrefu, unaweza ukakata tamaa kwanza. Kwa hiyo mstahamilivu kwa idi hapo. Tena ukija ukaanza kutoa maua kidogo, ndio ile tamaa inaingia.
Na mfano ukishatoa maua hivi unaweza ukawa unavuna kila muda, yaani si ndio? Labda baada ya mwezi unavuna, au ukivuna mpando mmoja ndio umemaliza.
Ukishatoa maua itabidi kwanza ndio ua ukishakulipandishia mpaka kukua kwake ikapea ikafikia kuvunwa muda wa mwaka mmoja. Sasa hivi naanza kupandishia maua ili niipate vanila mpaka ipee na nianze kuivuna, basi muda wa mwaka mmoja.
Lakini huko sasa hii miaka mingine miwili unakuwa unavuna tu kawaida.
Kila baada ya mwaka, kila baada ya mwaka, yani ukivuna sasa hivi navuna, basi na kutoa maua hapo hapo. Ukisha kuvuna tu unaanza kutoa maua, lakini hata mpaka ikafika kupea inachukua mwaka mmoja.
Na wanawake wanaona kilimo cha vanila ni kigumu sana. Wewe unawaambiaje kama mwanamke ambaye umethubutu?
Kwa sababu kazi yoyote inakuwa si nyepesi, kufanya kazi ndio inakuwa kazi. Kwa maana hiyo ndio tujitume, tuchangamke. Kwa kusema umekaa tu mimi nipate hii kazi ndio nyepesi, hakuna. Kwa hiyo kama wako wano nini wanoshawishika na hili, kazi kufanya kazi ndio inakuwa kazi, haiwi kitu.
Kitu rahisi. Kwa hiyo mtu akitaka kuja kumfundisha unamfundisha vizuri.
Akitaka namfundisha bila kinyongo.
Sasa hivi ushakuwa hodari.
Kiasi nashukuru alhamdulillah.
Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, namna hivyo ndivyo wanawake ambavyo wanashiriki vizuri kabisa kwenye swala zima la ukulima huu wa vanila, lakini pia wao ndio wamekuwa washughulikiaji wakubwa zaidi. Ametuambia bado kuna changamoto kubwa zaidi kwenye swala mazima, ikiwemo swala zima la maji. Kama tunavyoona eneo ni kavu, na vanila kama umefuatilia kuanzia mwanzo, wakulima wote wametuambia msingi hasa ni maji na mbolea. Hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa vinahitajika. Niko na mkulima mwingine hapa ambaye na yeye tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la vanila, na yeye yuko katika shamba hili. Hongereni sana kwa shughuli ambayo mmekuwa mkiifanya.
Asante sana.
Unaitwa Bwana nani?
Ame Juma Ramadhani.
Bwana Ame Juma Ramadhani. Umekuwa ukilima vanila kwa muda gani sasa wewe binafsi?
Mimi binafsi takriban sasa hivi huu kama mwaka wa 6, kwa sababu toka kuipanda hii tumechukua miaka 3, ndio hatimaye kama miaka 2 sasa hivi tayari ndio inaona ishara hizi za mazao tayari yanatokeza.
Kwenye miaka 6 yote hiyo tayari umebahatika kuvuna.
Tayari tumebahatika kuvuna. Vanilla ni kitu ambacho kina ubora zaidi, kina thamani kubwa, lakini bado tumetupika nyuma. Soko ni changamoto sana.
Binafsi nyinyi kama labda tayari viongozi wa wizara huwa wanakuja wanawapitia, wanaangalia namna gani ya kupanda na nini, mnatamani kuambia nini katika soko?
Ya kuambia yapo, kwa sababu kama wao ni wizara, tukitizama kwenye kilimo ndo hichi, kwa nini wasitukamate mkono? Wanatakiwa wao tukamate mkono, wao ndio wakutufikisha pahali. Kama wizara. Sasa sisi twende tukalie kwa nani? Anakuja hapa mtu mmoja anakuja kununua bei ambayo anahisi yeye na maslahi, sisi hatuwezi kumrejesha.
Kilio chenu bado ni soko.
Kilio ni soko. Serikali tutizame zaidi.
Na hivi madawa, vanilla haihitaji mambo ya madawa na nini?
Hapana, vanila haihitaji dawa, na kama utaipiga dawa basi ni miongoni mwa kuiharibu, kwa sababu hata kama patakuwa pana watu ambao wanalima vilimo vya kumwagia dawa zile za sumu zile wa karibu, basi wanaweza kukuharibia. Hii kama itatiwa katika vipimo tu basi inaweza ikakataa, kama itakuwa mtu analima pembeni tu vilimo vya kumwagia dawa zile za sumu.
Kwa hiyo hii uchawi wake hasa upate maji, upate mbolea na eneo lako liwe na miti mizuri, miti yenye afya, mambo yameisha.
Ndiyo maana yake, kwa sababu tunasema tunatayamam, maana tunafanya kitu ambacho si umeona makumbi. Makumbi yakioza hayo yanakuwa tayari yanaleta nini?
Subiri, sogea hapo tuoneshe,
Lakini hii makumbi haya tunaweka kwa lengo zaidi hasa kulinda mnyevu. Si unajua makumbi yanalinda mnyevu hivi. Sasa hicho ndo tunajidaidai alau huo mnyevu uwepo hapo. Ingawaje tunasema kama inakuwa ni mbolea, lakini hasa mbolea hasa tuipate mbolea kama mavi ya ng'ombe nini. Baada ya kusha kuiweka yale mavi ya ng'ombe ukaweka na makumbi, basi ule mnyevu wake unakuwa unadumu. Hii ndo tuna, kama ingekuwa tuna maji ya kutosha, basi hakuna haja sana kuweka makumbi kama hivi.
Kwenye eneo jingine la pale kwa mkulima tumeona kuna mipira ya maji imesambaa huku, mnamwagilia kutumia nini? Maanake sioni mipira au inakuwaje?
Kweli na huku ndo si umeona hali ilivyo. Bado uwezo ndo mdogo, maana sisi tuna miaka karibuni 6 ambayo nilikwambia, ambayo tulidimadima, na hatimaye siku ambazo zinazokuwa mvua hatuipati, basi tunazidi kuporomoka zaidi.
Bado kuna hiyo changamoto.
Kubwa sana ya maji.
Ushauri wako, hebu sema na watu wa wizara. Hichi ni kipindi cha kilimo kutoka wizara, pale wanakutazama, unawaambia nini hasa, waje wasaidie nini hasa huku kwenye zao la vanilla, kwa sababu sauti zenu ndio sauti za kusababisha hata wakulima wengine ambao hawajazungumza ziweze kusikika vizuri.
Ndio. Mimi nitasema mambo mawili ili tusiseme mengi ili yakawachanganya. Tunaomba mambo mawili, moja ikiwemo soko, watushike mkono hasa tujue sasa tumeshikwa na serikali. Kama wenzetu wakati wa karafuu. Watu wa karafuu wanajua wanaenda kuuza wapi. Lakini vanila tupo watu wachache wakulima, lakini hatujui pa kuuza wapi. Kwa nini? Hili ni kilio kikubwa sana. Ima kama imeshindikana tujue, kwa sababu tunasikia tu kwenye TV kuna kampuni zinanunua shilingi milioni 1, lakini siamini kwa sababu tunazo sisi.
Na muuzi kwa hiyo bei.
Wangekuja sisi 800,000 700,000 tungewauzia, wakapata wao 300,000 pale na kuendelea juu. Ila pia hichi ni kilio, kwa sababu ashawahi kuja waziri hapa, tukalia vilio karibu ya hivi, tunataka maji. Hii itakuwa sisi watu wazima tena tunalia mpaka machozi yaonekanwe? Hii haiwezekani. Tupate vikisima kama hapa, kama distance ya yetu sisi na yule wa pale, tungepata kisima kimoja basi tungeboreka sana, na hali isingekuwa hivi kama unavyoiona, kwa sababu huko kumelimwa mipeshe ni kwa sababu hatuwezi kuendelea, kwa sababu huduma zake kubwa na maji hamna. Kama tungeboresha shamba hili lote hili mivanila, mimi nafikiria tungekuwa tunajivunia Zanzibar mivanila.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, ndio hivyo kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Sauti ya mkulima huyu kutoka katika eneo hili la Fujoni, Kilimani, nyumba ya ndege, amezungumza vizuri. Sisi Nia yetu ni kukuletea habari hizi ili uweze kufahamu namna gani wanashughulikia. Watu wa idara ya kilimo pia wametupitisha huku, tumeweza kuona namna gani pia wanawashughulikia wakulima kuhakikisha wanaelewa mbinu bora za upandaji, lakini mbinu bora za kushughulikia. Umepitishwa vizuri kabisa kwenye dondoo. Nikukumbushe tu kipindi hiki kinaandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Unatutazama hapa leo Jumatano, lakini marejeo yake ni siku ya Jumamosi. Piga picha wangu kwa siku ya leo ni Himidi Omar Imidi, kwa niaba ya kitengo kizima cha habari na mawasiliano kutoka Wizara ya Kilimo ambacho ndicho kinahusika na maandalizi ya kupika maudhui haya mazuri ambayo unatazama. Ni elimu kwako, ni upate kujifunza. Mimi ni Johnson Daba, hadi wakati mwingine kutokea hapa kwenye shamba hili la mivanira. Kwaheri kwa sasa.